Zifuatazo ndizo zinaonekana zimeacha Ijumaa sana. Mashahidi kuratil qadam. Katika dunia leo makafiri wametupata sana Waislamu katika huu mchezo wa kandanda, mchezo wa futboli. Kwa hakika wametuokota, wametupata vizuri, hususan katika maeneo ya nchi za Kiislamu kama Saudi Arabia hivi sasa na sehemu nyingine kama Qatar, Abu Dhabi, Dubai na sehemu nyingi sana duniani katika maeneo ya Waislamu wamepatikana sana Waislamu katika hii riadha ya mchezo wa futboli. Ilikuwa ni riadha nzuri. Uislamu haukatai riadha, Uislamu unahimiza riadha, ni sehemu ya kujiandaa kwa ajili ya jihadi. Riadha, anatakiwa kijana wa Kiislamu mkakamavu, mwili wake umetengenea, wakati wowote yuko tayari, ana stamina ya kutosha, ana pumzi za kutosha. Ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja baadhi ya riadha kwa majina, akasema allimu auladakum asibahata, wafundisheni watoto wenu wa kiume hasa michezo ya kuogelea baharini. Uislamu unataka riadha, unahimiza riadha, bali amri ya Mtume inaonyesha kama kwamba wal amru yaktadhi alwujub, amri hii inaonyesha kwamba ina hukumu wajibu, kwamba lazima kila Muislamu awe anaweza kuyakamata maji, anaweza kuogelea, anaweza angalau kujizuia asizame. Kama imetokezea ajali, basi anaweza kujizuia juu ya maji mpaka itapokuja nusra ya kuokolewa yeye. Lakini asije kawa Muislamu ni nanga, atakuwa ameidhalilisha kauli ya Mtume, maana ni amri. Akipatikana Muislamu ambaye ni nanga, akianguka kwenye maji ni kwamba nanga anakwenda chini, anayanywa maji, haya ni makosa makubwa, atakuwa amedharau amri ya Mtume. Mtume kataka watu wajue kuogelea, hasa hasa watu kama sisi tuliozungukwa na bahari kila upande katika visiwa vyetu, ndio kabisa tutakwenda kuona haya, nyuso zitakuwa chini zimeinama mbele ya Bwana Mtume siku ya Kiyama. Kwenda mtu katika visiwa vyetu sisi hajajua kuyakamata maji, atakwenda kuona haya, hawezi kumzama Mtume Mwenyezi Mungu. Sheti watu wa visiwani humo wanayakamata maji vile muogeleo, kwa sababu Mtume kaamrisha. Kwa hivyo Uislamu kwa mnasaba wake riadha unazikubali, unazipokea, lakini kuna baadhi ya michezo imewafikisha Waislamu pahala pabaya. Na kwa upande wa makafiri wanazitumia riadha hizi dhidi ya vijana wa Kiislamu kuwaondoshea mazingatio ya ibada, kuwaondoshea umuhimu wa kumtii Mwenyezi Mungu. Wanawafanya wakitaka wasitake waabudie hii michezo badala ya Mwenyezi Mungu. Na naam, tayari michezo inaabudiwa baadhi ya watu na baadhi ya miji, michezo wanaiabudu kabisa. Inatosha kuwa michezo inaabudiwa pale zinaponadiwa swala, adhana zikawa zinanadiwa na Mwenyezi Mungu akatajwa kuwa ni mkubwa katika adhana zile, na bado watu wakawa bado wamo kwenye game zao. Inaonyesha wazi wazi kwamba michezo ile inaabudiwa sasa na Mwenyezi Mungu amedharauliwa. Grupu ya pili ambayo tutaizungumza vile vile, hawa ni waachaji wa Ijumaa, walhirsu ala almuluki wassalatin. Mbali ya michezo, kuna watu ambao kazi yao katika maisha ya kidunia wameajiriwa katika ulinzi, wanawalinda wafalme na watawala. Hawa nao vile vile ni Waislamu ambao nyakati za kuswali Ijumaa wao wanabaki milangoni misikitini, ati wale wafalme wa ndani wanaswali, wao wamebaki wanawalinda na kama hawaswali Ijumaa. Ama hilo ni jambo kubwa. Ama hapa ni pa kusikitikiwa sana, hii grupu ya pili.